Ya Ilahi Mola wangu, muumba leo na kesho, umeumba ulimwengu siku sita bila jasho. Jalia ulimi wangu kwa watu iwe fundisho. Bila ya uadilifu wake wawili ni dhambi. Kuoa wake wawili si kosa wala si dhambi. Kubwa tunachojadili, kuna haki za msingi. Vipi mutazikabili, muepukane na dhambi. Bila ya uadilifu wake wawili ni dhambi. Wake wawili si kosa kama munavyo vigezo. Usiyafanye makosa kuoa bila vigezo. Waume mnajitesa, mtapata matatizo. Bila ya uadilifu wake wawili ni dhambi. Kuna msemo mwasema, mwasema kipya kinyemi. Haya mwayasema sana, mwajigamba mtani. Kuna siku ya kiyama, huko mtasema nini? Bila ya uadilifu wake wawili ni dhambi. Leo nayasema haya, naomba nieleweni. Sio kama nazuia, hongera sana weni. Mimi ninachoambia, wekeni sawa mezani. Bila ya uadilifu wake wawili ni dhambi. Sikatai mwongozo Mungu alotupangia. Kama unavyo vigezo, hata wanne ni sawa. Ni wangu msisitizo, ukatoe haki sawa. Bila ya uadilifu wake wawili ni dhambi. Mlona wake wawili, hongereni na wasifu. Wapendeza jambo hili, ni furaha maradufu. Mtende haki kamili na wote uadilifu. Bila ya uadilifu wake wawili ni dhambi. Amesema ya Raufu, mtukufu wa daraja. Ni Qur'ani tukufu imesema ya moja. Ukishindwa uadilifu, baki na mke mmoja. Bila ya uadilifu wake wawili ni dhambi. Beti tisa nimefika, sina budi nitulie. Haya niliyoandika nanyi myafikirie. Uadilifu nataka wake wote watendewe. Bila ya uadilifu wake wawili ni dhambi. Beti 10 nasimama, naomba ni wageni. Nawaga kwa heshima, nawaomba samahani. Haya niliyoyanena yapo kwenye Qur'ani. Bila ya uadilifu wake wawili ni dhambi.